Haya vijana we. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi dada yetu Christina Mndeme, pamoja na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa mlioko hapa pamoja nasi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba na manaibu mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, pamoja na wakuu wa mikoa wengine mliopo, Dr. Patricia Lavery, mwakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, waheshimiwa viongozi wetu wastaafu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mzee wetu Mzee Mangula, lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Spika mstaafu kaka yetu Job Ndugai, Mheshimiwa Suleiman Moshi Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu na wabunge wa kamati hii. Tambua pia uwepo wa waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wa Dodoma, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, kitambua uwepo wa katibu mkuu wa CHAAMUR wa Ujenzi, ndugu yetu Gabriel Migire wa Uchukuzi na makatibu wakuu wengine mliopo, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Dodoma, tambue uwepo wa viongozi wote wa mkoa wa Dodoma, wilaya, halmashauri na madiwani wote, Mhandisi Rogatus Mativila, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara, wenyeviti wa bodi na taasisi za taasisi Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, watendaji wakuu wa mabenki mliopo hapa nasi, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mlioko nasi, wakandarasi na washauri wa miradi mlioko nasi hapa, viongozi wa dini, viongozi wa kimila na machifu wenzangu, wanahabari, vikundi vya burudani, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mbukwenyi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami naomba niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutujalia uhai, uzima na leo kuweza kukutana hapa kutekeleza jambo hili kubwa la kihistoria. Nataka pia nimshukuru Mheshimiwa Makame Mbarawa kwa kunialika katika shughuli hii, lakini pamoja na yeye niwapongeze watendaji wote wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na wakala zake zikiwemo TANROADS, TAA, TCAA na TMA kwa kusimamia mradi huu na kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii muhimu. Lakini napozungumza maandalizi ya shughuli hii, nataka pia nimshukuru kwa dhati mkuu wa mkoa wa Dodoma na kundi lako au timu yako kwa maandalizi mazuri katika sherehe hii na zaidi kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkiutoa katika utekelezaji wa mradi huu. Nimefarijika sana na Mungu aendelee kuwabariki. Lakini shukrani za kipekee ziende kwa wahisani ambao wametusaidia katika mradi huu katika hatua mbalimbali tokea ulipoanza. Wahisani hao ni Badea, OPEC, AfDB ambao ndio sasa wanafadhili uendelezaji au uendelezaji wa mradi huu na ambayo imekuwa ikitunga mkono katika miradi yetu mingi ya maendeleo. Tuwapigie makofi African Development Bank. Pamoja na hao, ndazishukuru pia kampuni za ndani na nje ya Tanzania ambazo nyingine ndio zinaendelea na kazi hivi sasa. Kampuni hizi kama zilivyotajwa na mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Mhandisi Mativila ni Studi International, Advanced Engineering Solutions, Sinohydro Corporation Limited, Beijing Sino Aero Construction Engineering Company, China Jiangxi International Economic and Technical Corporation, Beijing Construction Engineering, Hebei Construction Group Corporation, Beza Consulting Engineering, Ambicon Engineering na kampuni ya Africa Consulting Limited.
Pamoja na wote hao, shukrani kubwa ziende kwa Wizara ya Fedha kwa kutusaidia kutupitishia miradi hii kwenye bajeti, lakini kuhakikisha mafungu yanatoka kwa wakati unaotakiwa. Nawashukuru sana. Wito wangu kwenu ni kuwa pamoja na hatua hii ya kutia moyo iliyofikiwa leo tokea mradi huu au mwanzo la mradi huu kuanza katika miaka ya 70, bado kazi kubwa iko mbele yetu. Kwa hiyo sote kwa pamoja, kuanzia serikali, wakandarasi na wananchi, tuendelee kutoa ushirikiano kwa kila mmoja kutimiza wajibu wake ili mradi wetu ufanikiwe kama ulivyopangwa. Na kama alivyosema mtendaji mkuu wa African Development Bank Office hapa Tanzania, matumaini yetu mradi huu ulipangwa umalizike 2025, lakini amesema watajitahidi kuwasimamia yeye pamoja na wizara kuwasimamia wakandarasi waumalize mradi huu 2024. Leo ni siku ya furaha kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, mikoa ya jirani, lakini kwa Watanzania wote kwa ujumla, kwa kuwa tumefikia hatua ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato. Tukio hili linathibitisha azma ya serikali kuendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya usafiri wa anga hapa makao makuu ya nchi na mikoa mingine. Bila shaka usafiri ukiimarika katika jiji la Dodoma, mikoa ya jirani nayo itafaidika na inakuwa ni kichocheo cha maendeleo kwa nchi nzima. Ndugu zangu, kama alivyosema Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kiwanja hiki kinajengwa kwa kuzingatia viwango vya Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga Duniani ICAO. Hivyo ujenzi wake utakifanya kuwa na uwezo wa kutua na kuruka ndege kubwa aina ya Boeing 787, ndege aina ya Airbus Dreamliner na ndege nyingine za kimataifa zitaweza kuruka na kutua bila shida. Ni kiwanja hichi au kiwanja hichi ni pamoja na viwanja vikubwa vya ndege ambavyo vinategemewa kukuza sekta ya usafiri wa anga nchini na zaidi katika ukanda wa nyanda za kati. Hivyo kama nilivyosema awali, kitachochea ukuaji wa uchumi. Hapana shaka usafiri wa anga ni moja ya njia za haraka za usafiri na usafirishaji. Hivyo kwa ajili ya maendeleo ya haraka ya nchi yetu, usafiri huu wa anga umepewa kipaumbele katika Sera ya Taifa ya Usafiri ya mwaka 2003, ambapo kila mkoa unatakiwa kuwa na kiwanja cha ndege chenye uwezo wa kuhudumia ndege zinazobeba si chini ya abiria 70. Sasa pamoja na kiwanja hiki cha Msalato, kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, viwanja kadhaa vingine vinaendelea. Sasa kwa mwaka huu wa fedha, viwanja vinavyoendelea na ujenzi ni hivi vifuatao kwa mwaka huu wa fedha: Songea, Mtwara, Iringa, Songwe tunakaribia kumaliza, bado kitu kidogo, lakini karibu tumemaliza. Pamoja na Musoma, viwanja hivi vyote fedha zipo, ujenzi unaendelea, wakandarasi wako njiani. Lakini pamoja na viwanja hivi, kwa mwaka huu wa fedha tumepanga kuanza ujenzi na ukarabati au utanuzi wa viwanja vya Shinyanga, Kigoma, Tabora na Sumbawanga. Wakandarasi tayari, tunasubiri watoaji fedha waseme hawana shaka na miradi hii ili fedha ipatikane na tuendelee kuvijenga. Kwa ndugu zangu, kazi ya ujenzi wa viwanja, kazi ya kukuza usafiri wa anga, usafiri na usafirishaji kwa njia ya anga inaendelea. Inaendelea na hakuna kiwanja chochote ambacho kimesimama ujenzi wake. Ndugu wananchi, utekelezaji wa mradi huu bado unaogharamiwa na mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa fedha zilizotajwa hapo ni moja kati ya miradi mikubwa ambayo imeanza katika mwaka huu wa fedha, lakini tunaanza awamu ya kwanza na awamu zinazofuatia zitakwenda kwenye mwaka unaofuata wa fedha. Awamu ya pili ya mradi itakuwa ni ujenzi kama alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS, ujenzi wa miundombinu ya nyongeza ya kiwanja. Awamu hiyo itahusisha barabara za kutua na kuruka ndege yenye urefu wa mita 4500 na upana wa mita 75 pamoja na majengo muhimu yatakayokiwezesha kiwanja kuhudumia ndege kubwa kama nilivyozitaja. Ndugu zangu, katika mwaka huu wa fedha, kauli mbiu yetu ya mwaka wa fedha 2023 inasema tunakuza ushindani kwa ajili ya maendeleo ya watu. Ujenzi huu wa viwanja vya ndege, leo tukiwa tunajenga viwanja vya ndege, lakini pamoja na miradi yote inayoendelea ya barabara, ya baharini, ujenzi wa bandari, ujenzi wa meli na mengine yote inayoendelea, lengo letu ni kukuza ushindani wa biashara ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, SADC, lakini hapa hata duniani, ili kuleta maendeleo ya watu. Aidha, mradi utakuwa ni njia moja au njia mojawapo ya kukuza utalii na sekta nyingine za kiuchumi kama vile kilimo na biashara, jambo ambalo pia litakuza utangamano wa kikanda kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kama nilivyolisema, na kupanua zaidi soko la bidhaa zetu. Sasa, mbali na kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa, mradi huu unatoa fursa za ajira ya moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa wananchi wanaozunguka eneo hili. Sasa kwa sababu hiyo, nataka niwasihi wananchi wa Dodoma mjitokeze kuchangamkia fursa hizo, na wasimamizi wa mradi hakikisheni kazi zinazostahili kufanywa na Watanzania zifanywe na Watanzania, mkitoa kipaumbele Watanzania waliozunguka eneo hili la mradi. Lakini kwa upande mwingine ni wasihi wananchi, mradi huu ni mradi wa kitaifa, mradi huu ni mradi wenu Dodoma. Niwaombe sana kutohujumu mradi huu wa ujenzi wa mradi huu, kwa sababu wakati mwingine tunapata ajira kwenye miradi hii, lakini tuna tabia ya mkono mkono, kuondoka na vimifuko vya saruji, kimfuko cha misumari, sijui kipande cha nondo. Niwaombe sana mtakaopata ajira hapa, tuendeni tukawajibike ipasavyo ili mradi huu ukamilike kama tulivyoahidiwa Disemba 2024, ili wote kwa pamoja tuweze kupata manufaa ya mradi huu. Ndugu zangu wananchi, baada ya kusema hayo, sasa nirudie shukrani zangu. Nawashukuru sana wananchi kwa ushiriki wenu katika sherehe hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda hiki muhimu kwa maendeleo yetu. Kuzinduliwa na ujenzi wake kunamaanisha kuwa kazi ya ujenzi sasa imeanza rasmi na zitakamilishwa kama tulivyozungumza. Nirudie kuwataka kila mhusika katika ujenzi huu atimize wajibu wake ili lengo lililokusudiwa litimie na kwa viwango vilivyowekwa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sasa niseme kwamba niko tayari kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha ndege cha kimataifa cha Msalato. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wana Dodoma sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Haya, kazi inaendelea, hakuna kilichosimama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Naomba tumpigie makofi mengi mengi ya kutosha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimwomba waziri mwenye dhamana ya ujenzi, Country Manager African Development Bank, Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa manaibu mawaziri, naomba mkurugenzi wa viwanja vya ndege QS Bwana Hamisi Kitogo, tusogee katika eneo lile la jiwe la msingi.
Na mtazamaji wa TBC1, mara baada ya Mheshimiwa Rais kutoa hotuba Yake sasa anasogea jirani tu na jukwaa hili kuu.
Na Mheshimiwa Rais
Hapa ndipo ambapo kumeandaliwa rasmi kwa ajili ya yeye kukata utepe na kuashiria sasa rasmi ujenzi wa uwanja huu wa ndege wa hapa Msalato umewekwa rasmi jiwe la msingi, na anaelekea katika eneo lile akiongozana na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri wa Ujenzi Profesa Makame Mbarawa, lakini vilevile
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima kubwa, kwa mara nyingine tena naomba nimkaribishe Injinia Rogatus Hussein Mativila, mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, aweze kutoa maelezo ya michoro iliyoko mbele yako.
mwakilishi mkazi wa AfDB naye yuko katika eneo hile kwa ajili ya shughuli hii ya uwekaji wa jiwe la msingi.
Kwa heshima na taadhima, mtendaji mkuu, karibu.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika eneo hili ambalo tunaonesha namna kiwanja kitakavyokuwa. Mheshimiwa Rais, mchoro huu wa kwanza banzi wa kiwanja cha ndege cha runway ya kilomita 3.6. Hapa tulipo Rais ndipo jengo la abiria maeneo haya, na kutakuwa na hizi njia ambazo zitakuwa inapita ndege kuja kwenye jengo, na hii hapa ndio runway ambayo ina kilomita 3.6 hii kwa awamu ya kwanza, na eneo tuko hapa, ili jengo litakuwa na ghorofa tatu. Na hii hapa Mheshimiwa Rais ni barabara ambayo itakuwa ya kuingilia kutoka kwenye barabara kubwa ambayo inaenda hii kuelekea Dodoma, hapa ni kuelekea Arusha upande wa huku tulikotoka. Kwa hiyo itakuwa ikiingia hapa, hii barabara ndio itafuata, itafika mpaka hapa na kuingia kwenye sehemu ya jengo, na hii pia inaelekea mpaka Mtumba, itaweza kuunganisha pia kutoka Mtumba hadi Ikulu. Hii tuna sanifu sasa hivi, lakini nayo itajengwa ambapo itakuwa rahisi kutoka Mtumba au kutoka Ikulu Chamwino kuja kwenye kiwanja cha ndege. Mheshimiwa Rais, naomba sasa niende kwenye sehemu ya pili hapa. Hapa inaonyesha tu kazi zinazoendelea sasa ambazo mkandarasi ameshaanza kama ambavyo nilikuwa naonesha kwenye mchoro. Hii hapa ndiyo barabara ambayo inatokea Dodoma kwenda Arusha, na hii barabara hii hapa ndio itakuwa ya kuingilia sasa kutoka kwenye barabara hii kuja kwenye sehemu ya kiwanja cha ndege, ambapo ukifika hapa unaingia eneo hili, na sisi tuko maeneo haya kwa sasa. Hii sehemu ameshaanza kujenga, ndio runway hii ya kilomita 3.6. Mheshimiwa Rais, hayo yote ni maendeleo tu ya ujenzi unaoendelea. Ni maeneo tu ujenzi namna unavyoendelea wa sehemu ile ya runway ya kilomita 3.6. Mheshimiwa Rais, tukiangalia upande wa bango hili linalofuatia, hili sasa ndio jengo ambavyo litakavyokuwa la abiria ambalo nasema litakuwa na ghorofa tatu, na ndio maeneo haya litajengwa eneo hili tulilosimama. Hii ni sehemu ya mbele na huku ni kule nyuma ambako ndege zitakuwa zina paki. Hizi ni bridge kwa ajili ya abiria kushuka na pia kupanda kwenye ndege. Ili eneo limetanuliwa tu zaidi, ni sehemu ya mbele kama ilivyo hivi, sehemu ambayo itakuwa ya kuingilia kwenye hili jengo, na hapa inaendelea hivyo. Hii hapa ni jengo la control tower. Ni control tower kwa ajili ya kuongoza ndege. Hili jengo litakuwa ni refu sana, litakuwa na mita 50, na hili kwenye awamu hii limejengwa ili lije litumike kwenye awamu ya pili, ambapo kutokana na uhitaji tutakuwa na barabara zile za runway za kilomita 4.5. Kwa hiyo hili litatumika kote kote, ambapo sasa runway zinaweza zikawa mbili, zitakuwa mbili kutokana na mahitaji ya hapo baadaye. Mheshimiwa Rais, na hii ndio runway itakavyokuwa. Mheshimiwa Rais, tukiangalia bango lile la mwisho hili huku, hii ni mpango kabambe ambao ndio inaitwa master plan. Sasa master plan hii, sehemu hii ambayo sasa tumeanza awamu ya kwanza ya kujenga ni hii ya huku juu. Halafu huko kulingana na mahitaji hapo baadaye itakuja kujengwa hii sehemu ya chini ambayo ndio kutakuwa na runway hii hapa ya kilomita 4.5, na hii runway ambayo na kilomita 3.6 itaongezwa na kuwa 4.5. Kwa hiyo itakuwa na runway mbili, na jengo hili lina uwezo, tunaweza kuliongeza kutoka hili tulilo hapa. Kwa hiyo limesanifiwa kuweza kuongezwa, jengo litakuwepo hapa katikati. Lakini maeneo haya pia kutakuwa na sehemu ya wanajeshi, military zone, kutakuwa na pavilion ya president hapa, kutakuwa na nyumba staff maeneo haya kwa ajili ya accommodation, Kutakuwa na sehemu ya cargo area and aircraft maintenance, na kutakuwa na sehemu ya exhibition malls na maduka. Kwa hiyo eneo hili Mheshimiwa Rais ni kama tulivyosema awali na kilomita 9 kwa kilomita 5, ni eneo kubwa ambalo linaweza ku accommodate vitu vingi sana kama unavyoona hapa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Asante sana, naomba sasa.
Asante Mheshimiwa Rais.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakukaribisha katika eneo ambako liko jiwe. Hapa sasa shughuli kubwa ikiwa ni kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Msalato.
Na ujenzi mzima wa uwanja huu wa ndege wa Msalato hadi kukamilika kwake mwaka 2024 kama tulivyoelezwa.
Niwaombe Mheshimiwa Spika, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi,
Sasa amesogea katika jiwe lile la msingi ambapo hapo atakata utepe kuashiria sasa rasmi kuruhusu sasa ujenzi kuanza rasmi hadi 2024.
Mtendaji Mkuu wa TANROADS, nitawaongoza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuomba ushike kitambaa sanjari na Dr. Patricia Laverley, Country Manager wa African Development Bank, waweze tusogeze kila mtu upande ambako uko. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigeregere kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato. Asante sana.